Guys, this is our first vlog. Kindly comment, subscribe, share na hit the notification bell. So guys, leo nataka kuongelea kuhusu hoho ama capsicum. Nataka nionyeshe venye mi hulima shamba, venye na how I prepare the shamba na all the way hadi mwisho. So guys, first nakujanga na dig the shamba, alafu nagonga hizo manini makubwa makubwa hadi shamba mchanga inakuwa fine. Mchanga ikikuwa fine like this, and then nakuja I measure the shamba from this row to this row, this is 1 meter. From this crop to this crop, this is 30 centimeters. Kama venye unaona hii crop na hii crop haijachana sana kama hapa na hapa na hapa. This is 1 meter, this is 30 centimeter. Unaona? So after nime measure, I come take the jembe and then nachimba mashimo. Nachimbanga shimo like si itasema ni 1 feet, lakini kama almost like one, nusu ya 1 feet. I dig the hole. Nachukua the organic manure from the cows, from the cow dung. Nagoja hiyo manure inakuwa fine, inaiva venye haiwezi choma crop. Unaona? So nachukua manure yangu nakuja naweka kwa shimo. I mix well manure na mchanga hadi zinaingiana such that hiyo crop nikileta kwa shamba haiwezi chomeka. Unaona? So nikimix nakuja naenda na kwa to my nursery. This is one of my nurseries by the way, nimewaletea hapa guys. This is capsicum. This is how this is nazipandanga hivi. Nazipandia kwa tray. Hizi within the next 3 weeks itakuwa ready kwenda kwa shamba. So I come and take my nursery here. Nakuja nachukua one each kwa kila shimo, one seedling. Nakuja na iweka kwa shimo, naizika tu vizuri, and then sasa nachukua, you have to irrigate. By the way, ukishapanda kitu lazima umwagilie maji. So mi natoa maji yangu, I have my water. I always irrigate. Nachukuanga maji, nachukuanga, I always use this guy. So I come here, I put a hose pipe here, alafu nafungulia maji. I use sprinkler to water my plants. Sprinkler, the advantage of sprinkler ni ati ukimwagilia maji na sprinkler, hiyo crop huwezi kata kama kuvuruta pipe, haitavunjika vunjika. Na hata nini kitu crop iko flowering stage haiwezi vunja maua zako. So bado ni poa juu inamwagilia tu polepole. Alafu after umemwagilia, obvious place kuna maji na kuna manure, lazima kukuwe na weeds ama magugu. What I go venye nafanyanga shamba ikipata magugu, I don't come and dig. Juu kudig niliona kudig. I used to dig but niliona kudig, the more na dig the more the shamba inakuwa ni kama mchanga inakuwa weak. So I don't dig. I come and I nangoa magugu. Let me show you penye kuna kama gugu like kama hapa. Hapa kuna tu magugu. So nakujanga nangoa magugu yangu hivi. Nikingoa nahakikisha hiyo magugu nimeitoa bila mchanga. Hiyo magugu sitaitupa. I just put it there. I always use hii magugu kama mulching. So that hata jua ikiwaka iwake aje, hiyo mchanga itafikiwa direct from the sun. So hata crop yangu hata in case ni chelewa kumwagilia maji haiwezi kauka. You see? Haya, there is other way natumianga kumulch shamba yangu. I use from the waste from the cows zenye ng'ombe zimekosa kumaliza. Like kama hii ni majani ya ng'ombe. Like this one. Hii ni majani ya ng'ombe. I come nafunikia vizuri hii crop. Sasa hata nikakosa kumwagilia maji, this crop still has water. You see, bado mchanga kona kama tope ka kiasi. That crop has water. Nakuja namwagilia. Obvious ukimwagilia kitu namwagilianga, hoho inakaanga kwa shamba like after my plant you stay 2 months and a half, then the capsicum inaanza kukupea fruits. So inaanza flower, inaanza kutoa maua. Capsicum iko flowering stage. Let me show you this. Inaanzanga inafunga hivi. First it folds like this, then inatoa maua kama hii. So ikitoa maua inazaa fruit. Hiyo capsicum inakuja inazaa fruit. Then that fruit ndio ikigrow ndio ikifika ikimature ndio naichukuanga naipeleka kwa shamba. Nachukua ikimature nachukua napeleka kwa market. But there is a challenge guys I have in this farm. Nimekuwa na challenge ya hizi capsicum. Before zikuwa normal hoho inakuanga na a very soft leaf. A very soft one like this.
Like this one is very soft, but of late imekuwa ikidevelop ni kama iko na tu rashes. Hiyo iko na rashes juu inakaa, sijui nitasema ni rashes ama ni nini. That crop unaona, you can see this leaf imekaa ni kama ni mgonjwa. So that leaf, if guys you know what is going on with this crop, kindly comment. At least nijue how to go about it. Bado haijafika ya kung'olewa kwa shamba. So nimepiga dawa ya baridi but hai change. So that's why I need your help guys. Kindly help me with this. Alafu hoho inatoanga matunda, ikitoa matunda kama venye nilikuwa nimewambia mbeleni. That fruit nakujanga na pluck and then I take it to the market. Let me show you one. Like this one nakujanga na iplakia here, si hapa. Juu nikiplakia hapa itaharibika haraka. So nikiplakia hapa, hiyo hoho inaweza kukaa kwa market for a very long time bila kuanza kuharibika. Na pluck, nauza. My customers wanakujanga hapa nyumba, wananipatanga tu hapa. They come, wananunua, wengine wanaenda wanauza kwa vibanda, wengine wanaenda wanakula. But hoho iko na very many advantages. Juu hii hoho unaweza tumia kutengeneza kachumbari, you can cook the meat. Nyama, by the way, ukikula tu kwa nyama makastew, you just feel that aroma. So capsicum is the best. Juu haikusu, as in hazinanga ma stress mingi. Unapiga tu kidogo, you're good to go. Thank you guys.